إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. روى الإمام البخاري وغيره من حديث أبي مسعود الخدري، من حديث أبي مسعود البدري رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال: إن الشمس والقمر انخسفان في حياة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Amepokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake na wengineo katika ulamaul hadith, hadithi inayosimuliwa na sahaba mtukufu Uqbatu ibn Amir Abu Mas'ud al-Badri, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake, kwa munasaba wa tukio la kifo cha Ibrahim ibn Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilitokea kwa tukio hili kuambatana na tukio la kukamatana kwa jua na mwezi, na watu kama walivyokuwa mahodari katika kutafsiri matukio wakaambatanisha tukio lile la kukamatwa kwa jua na mwezi juu ya kifo cha Ibrahim ibn Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye alifariki akiwa na umri wa miezi 18, mwaka mmoja na nusu. Kwa sababu iliambatana tukio hili na kukamatana kwa jua na mwezi, watu wakasema kwamba kukamatana kwa jua na mwezi kule sababu yake ya msingi ni kifo cha Ibrahim mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu ya ule utukufu wa mtoto huyu, ndiyo maana jua na mwezi zimekamatana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aliposikia maneno hayo, anasimulia Abu Mas'ud al-Badri radhiyallahu ta'ala anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna ash-shamsa wal qamar, hakika ya jua na mwezi, ayatani min ayati llah yukhawifu Allahu bihima ibada, hakika jua na mwezi ni alama miongoni mwa alama za uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo huwa zinakamatana kwa lengo la Allah jalla jalaluhu kuwahofisha waja wake kutokana na makosa ambayo anayafanya, kutokana na kukithiri maasi, Kutokana na kuenea uovu, basi huwa Allah jalla jalaluhu anatumia baadhi ya viumbe wake kuwarudisha waja wake katika njia ya sawa. Kwa hiyo lilipotokea tukio hili, sababu yake ya msingi kwa mujibu wa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kuhofisha waja wa Allah kutokana na matendo mabaya ambayo wanatenda, lakini hapakuwa na munasaba wa kifo cha Ibrahim ibn Nabii sallallahu alaihi wasallam kupatikanwa kwa tukio hili la kukamatwa kwa jua na mwezi. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika hizo ni alama katika alama alizoziweka Allah, wa innahuma la yankhasifani limauti ahadin minan nas, kwamba jua na mwezi huwa havikamatani kwa sababu ya kifo cha mtu yeyote katika watu. Fa idha raaitum minha shay'an fasallu wad'u hatta yankashifa ma bikum. Akatoa khutba hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa munasaba huu, kwa lengo la kuzirudisha nyoyo katika aqida sahiha, katika imanu sahihi, katika itikadi iliyokuwa ya sawa pamoja na imani iliyokuwa sahihi, na kuto kutafsiri mambo kinyume na uhalisia wake. Ayuha almu'minun, enyi ndugu katika imani, ikiwa kama linajulisha tukio hili, basi linajulisha katika jambo moja la muhimu mno, riayatu aqidati almuslim min daruriyati ddin, kuichunga itikadi ya Muislamu kuwa kwake imebakia salama. Hii ni katika mambo ya lazima katika dini ya Uislamu. Ayuha almu'minun, mtaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angeweza kushughulishwa kutokana na lile jambo la kufiwa na mtoto wake, pamoja na kwamba walitokea Makuraishi wakambeza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam baada huyu mtoto wake wa mwisho kufariki wa kiume, wakasema huyu atakuwa ni abtar. Hii kadhia ya tuhuma kumtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni abtar, maana yake kuondoka kwake duniani itakuwa utajo wake umeondoka, kwa sababu huwa mtu anatajwa baada ya kuwa ameacha athari katika dunia, ameacha watoto, na watoto wa kiume ndio ambao wanabakisha utajo wa mtu. Sasa watoto wake wote wa kiume wameondoka, watu wakaanza kumwambia yeye abtar. Hakushughulishwa na jambo hili, bali Allah tabaraka wa taala alimfanyia difaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa yeye ndiyo kumjibia kwa kusema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yeye alienda kwa upande wa pili kwenda kuhami aqida, itikadi za Waislamu wasiwe na mitazamo kama hiyo, kwa sababu inatoa ule mtazamo sahihi katika akida ya Muislamu ambao anatakikana kuwepo nao, na inapandikiza vitu ambavyo vinahatarisha kuhusiana na akida yake. Kwa hiyo akasema kwamba msiwe mnadhani, msitegemee wala msiitikadi kwamba tukio hili limetokea kwa sababu eti amekufa Ibrahim mtoto wangu, isipokuwa tukio limetokea kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ash-shamsa wal qamar ayatani min ayati llah yukhawifu Allahu bihima ibada la tankasifani limauti ahadin min annas wala lihayati. Ndugu zangu katika imani, tupo mwishoni mwa mwezi wa Al-Muharram, na miezi hii mitukufu mitatu iliyofuatana inaaga, inaondoka, na tunaingia kama sio leo, sio kama sio kesho, kesho kutwa tunaingia katika mwezi wa Safar. Na mwezi huu wa Safar watu wengi wamekuwa na mitazamo ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, na maal asaf mitazamo hii imetamalaki sana katika miji ya Waislamu, na mitazamo hii sio mitazamo sahihi kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuhusiana na mwezi huu wa Safar. Kuna watu ambao wana itikadi mwezi wa Safari ni mwezi wa nuksi, ni mwezi wa mikosi, haifai kufanya jambo lolote miongoni mwa mambo ambayo yatakuwa ni ya msingi kwenye maisha ya mtu, kama vile kuoa, usioe katika mwezi wa Safar, kama vile ni kuanzisha biashara, usianzishe katika mwezi wa Safar. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wao wanaona kwamba mwezi wa Safar ni mwezi wa nuksi. Kuna baadhi ya watu wanaona baadhi ya nyakati katika siku, kama ni saa 10 kwa mfano, kama Ni muda wa asubuhi kwa mfano, kama ni muda wa jioni kwa mfano, basi haifai kufanya taamuli fulani kwa sababu muda huo una nuksi fulani. Na kuna baadhi ya watu wanaitikadi baadhi ya masiku kwamba masiku fulani yenyewe yanatoa na mikosi fulani. Kwa mfano, itikadi ya wafanyabiashara wengi juu ya siku ya Jumanne. Wafanyabiashara wengi wanaona kwamba siku ya Jumanne ni siku ngumu kwenye biashara. Ikhwani fil iman, Allah tabaraka wa taala wala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawakuleta hujja yoyote kwenye Qur'an wala katika sunna sahiha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zenye kujulisha kwamba kuna muda fulani katika siku una mkosi usifanye jambo fulani, kuna siku fulani katika wiki ina nusu usifanye jambo fulani, kuna mwezi fulani ukifika huo mwezi msifanye mambo fulani. Ma anzala Allahu biha min sultan wala sanna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fiha sunna. Ndugu zangu katika imani, kama vile ambavyo nimeanza hutuba yangu kwa kueleza madhara yanayopatikana katika kutengeneza itikadi sio ya Kiislamu na mapambano ambayo aliyafanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katika kunusuru aqida sahiha katika nyoyo za waumini, basi tunatakiwa tupambane katika kuondosha hii mitazamo ya kwamba eti kuna muda fulani una nuksi, kuna siku fulani una nuksi, kuna mwezi fulani una nuksi. Waislamu wengi hasa hii miji ya pwani, huu mwezi unaokuja wa Safari, watu hawataozeshana na wengineo hawataanzisha biashara kwa kuitikadi kwamba mwezi huu una mkosi. Ikhwani fil iman, aqida hii ilikuwepo tokea zama za jahiliya kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini katika maisha, katika maeneo na mazingira aliyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana katika mji wa Maka, Makureishi nao pia walikuwa na mtazamo kwamba mwezi wa Safar ni mwezi ambao una mikosi na nuksi. Ayuha almu'minun, akabatilisha mtazamo huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama jaa fi sahihaini min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا صفر. Anasema alayhi salatu wassalam, la adwa, hakuna maradhi kuambukiza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa tabia ya maradhi yenyewe, kinyume na kadari ya Allah tabaraka wa taala. La adwa, maradhi hayaambukizi yenyewe mpaka hiyo kadari ya Allah katika yale maradhi ndiyo yanatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Naam, kwa sababu sio kila mtu aliyotaayash pamoja na mtu mwenye maradhi fulani anapata maradhi yale. Kuna watu ambao wanaishi na watu wenye ukimwi na wanaishi nao kama mke na mume, lakini hawana ukimwi. Kwa nini? Sio kila mtu ambaye anataayash na mtu mwenye ukimwi anapata ukimwi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndiyo ambaye anamiliki kutia maradhi katika sehemu fulani na kuondosha maradhi katika sehemu fulani. Kwa hiyo la adwa, msiwe na itikadi kwamba maradhi yanahama yenyewe kwa maumbile yake, kwa tabia yake, kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hii ni akida fasida. Itikadi Muislamu kwamba Allah tabaraka wa taala ndiyo ambaye amekadiria kutoka maradhi kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Wala tiara, lakini pia hakuna itikadi ya mkosi kutokana na kuona ndege, kwamba wewe ukitoka nyumbani upo mtaani ukakutana na bundi, au ukaona kwamba bundi ametua katika paa la nyumba yako, au ukasikia sauti ya bundi ukiwa chumbani kwako, ukaitikadi kwamba kuna mkosi fulani utatokea. Hii ni katika akida batila. Abtalaha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ameibatilisha itikadi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema wala tiara, hakuna itikadi ya mikosi kutokana na kuona ndege, mpaka pale aliposema alayhi salatu wassalam, wala safar, wala hakuna itikadi ya mikosi katika mwezi wa Safar. Ayuha almu'minun, atakapokuwa Muislamu ameathirika na mitazamo hii, Ikawa yeye hafanyi jambo lake katika mwezi wa Safari kwa kuitikadi kwamba ndani ya mwezi kuna nuksi. Imetokea munasaba wa kutaka kuoa au kuozesha, watu wameleta posa, kaikubali posa, akawaambia subirini upite mwezi wa Safari ndio nitaozesha. Watu walipofanya ilhaha kwake, bwana, tunaomba ndoa ifanyike haraka, sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia katika mambo matatu afanye haraka pamoja na ndoa. Sema siwezi kuozesha katika mwezi wa Safari. Huyu mtu ana fasadi katika akida yake, na asidhani kwamba huo ni upande salama kwake baina yake na baina ya Mola wake. Upande huo sio salama kwake baina yake na baina ya Mola wake. Akida hiyo akiwa ameondoka nayo duniani akaenda kukutana na Allah jalla wa ala siku ya Kiyama, atakuwa na dosari katika itikadi hiyo. Ndugu zangu katika imani, sasa kuonekana mitazamo hii imetamalaki katika miji ya Waislamu wakati Uislamu umekwisha kukataza mitazamo hii, maana yake ni kwamba baina ya Uislamu na baina ya Waislamu pana farku shasa, kuna gepu kubwa baina ya Uislamu na Waislamu katika mambo tofauti tofauti, na hii ambayo tunaieleza ni mifano tu ya kuwa Waislamu kuna sehemu ambayo wamepishana na maalim za Uislamu wao. Ndugu zangu katika imani, watu ambao wana itikadi kwamba eti siku ya Jumanne ni siku ngumu kwenye biashara, ikhwani fil iman, huu mwezi wa Safari huu, kwa nini watu wa jahilia waliitikadi kwamba kuna nuksi ndani yake? Kwa sababu hii miezi mitatu mfululizo iliyofuatana ni miezi mitukufu. Kuna ahkamu nyingi ambazo zimeambatana na miezi hii mitukufu, miongoni mwayo ni kuto kupigana katika miezi mitukufu. Sasa kwa sababu Allah Jalla waala ameharamisha kufanya mapigano katika miezi mitukufu, na maisha yao watu wa jahilia walikuwa wanategemea sana mapigano, mbabe ndio mwenye haki. Ilipokuwa inaisha miezi mitukufu, ilikuwa ukiingia mwezi wa Safari tu, yale yote walioyaacha katika miezi mitatu mfululizo wanakwenda kuyafanya kwa kasi ndani ya mwezi wa Safari. Hii sura ndiyo ambayo ilikuwa inapelekea mambo mengi hayaendi katika ile ada yake ya kawaida. Sijui mnanielewa vizuri? Yaani kwa sababu maisha yao yalikuwa yamebebwa na vita muda mwingi, na miezi mitukufu kama alivyosema Allah Jalla waala, wayasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir, wanakuuliza ya Muhammad kuhusiana na miezi mitukufu kupigana vita ndani yake. Maana yake na wao pia walikuwa wanaheshimu miezi mitukufu. Kwa hiyo walikuwa wanasimamisha mapambano. Ilipokuwa imekatika tu miezi mitukufu, wanarudi kwenye mapambano kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo nidhamu zote za kimaisha zinasimama, watu wote wanakuwa wameelekea kwenye nini? Kwenye mapambano. Wenye nguvu kwenye kushambulia na wanyonge kwenye kujitetea. Kwa hiyo yale maisha ya kawaida ya kuuza na kununua na mambo mengine yanasimama. Kusimama kwake ndio mwezi ukawa ni mgumu, mambo hayaendi. Badala ya kuangalia kwenye matendo yao na kuhukumu kutokana na matendo yao yanafanya, wakanasibisha mwezi kuwa ni mwezi wa nini? Wa mikosi na mabalaa. Hata siku ya Jumanne, siku ya Jumanne imetanguliwa na siku ya Jumatatu, na siku ya Jumatatu imetanguliwa na weekend kwenye maisha yetu ambayo tunaishi. Kuanzia Ijumaa jioni watu wanawakilisha majukumu, kazi. Wengi wa watu wanaingia kwenye maeneo ya starehe. Jumamosi shughuli nyingi hazifanyiki. Jumapili ndo kabisa watu hawafanyi kabisa shughuli. Kwa hiyo siku ya Jumatatu inakuwa na vurugu nyingi mno. Angalia, Jumatatu inakuwa na mafoleni sana, Jumatatu inakuwa ni siku ngumu sana, michakato inakuwa mingi, harakati zinakuwa nyingi sana. Kwa siku ya Jumanne inakuwa imepoa, kwa sababu watu nguvu nyingi wamezitumia juma ngapi? Watu ambao walipumzika Ijumaa, wamepumzika Jumamosi, wamepumzika Jumapili, Jumatatu wanakwenda kununua, wanakwenda kuuza. Kwa hiyo nguvu kubwa ya kimali inatumika Jumatatu. Siku ya Jumanne unakuta imepoa. Sasa watu wanasema Jumanne ni siku ya nuksi. Watu washanunua sana Jumatatu, pesa zote wamezimaliza Jumatatu, shughuli nyingi wamezifanya Jumatatu kwa sababu ya kuwa walikuwa kwenye mapumziko makubwa. Mahitaji yalikuwa mengi sana siku ya Jumatatu kwa sababu watu Jumamosi na Jumapili walikuwa hawafanyi kazi. Ulikuwa una shida, una haja Jumapili kwenda dukani, maduka yamefungwa. Na hata Wa mikoani wanakwenda maeneo ya mijini kwa ajili ya kwenda kuchukua haja zao, basi huwa wanachunga ile Jumatatu asubuhi, wote wanajaa mjini, wananunua na kununua. Jumanne inakuwa imepoa. Badala ya kuangalia kwenye matendo yenu mkasema Jumanne ni siku ina nini, ina nuksi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu fa ya fawza al-mustaghfirin wa ya najata at-ta'ibin. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawm ad-din. Amma ba'du, usikum marratan thaniya bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala wa ta'atihi wa mutaba'ati rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ayuha almu'minun, ndugu katika imani, dini yetu ya Uislamu imechunga sana katika upande wa akida ya Muislamu. Itikadi ya Muislamu haitakiwi kuguswa na jambo lolote ambalo litaisarif katika muhimma wake wa msingi ambao ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuacha katika uwanja mweupe, mchana wake ni kama usiku wake, hapotei mtu yeyote katika uwanja huo ila yule ambaye amekadiriwa kuwa yeye ni mwangamivu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alichunga sana hii janibu al-aqida, upande wa itikadi, kiasi ambacho kila lile ambalo lilikuwa linakwenda kugusa na kuchafua aqida, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipambana nalo, akatuwekea adhkar as-sabahi wal masai, tuwe tunajilinda kwa Allah tabaraka wa taala kwa adhkari za asubuhi na jioni. Kwa chochote kile ambacho kitakuwa kimetokea, basi Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo mwenye kututosheleza. Imekuja riwaya katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim kwa masimulizi ya huyu huyu Abu Mas'ud al-Badri Uqbatu ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qaraa ayatayn min akhir surati al-Baqara fi al-layla kafatahu, mtu yeyote ambaye atazisoma aya mbili za mwisho za Suratul Baqara zitamtosheleza katika usiku huo. Hadithi hii ina maneno machache sana, lakini imebeba muhimili muhimu sana katika mihimili ya dini, kwamba Allahu tabaraka wa taala humtosheleza mja wake kwa kuwa kwake mja huyo ametawassal katika tawassulu shar'i kwa kutaja maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano kama hizi aya za mwisho, aya mbili za mwisho za Suratul Baqara, ukizisoma hizi Allah anakutosheleza na kila shari ambayo imekadiriwa katika usiku huo mpaka wakati wa asubuhi. Na aya hizi ukiziangalia ni misingi mama ya kiimani ndani yake, kama vile alivyosema Allah tabaraka wa taala, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih walmu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi.
La nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqaumi alkafirin. Hizi ndizo aya mbili za mwisho za Suratul Baqara. Mja anapozisoma hizi katika wakati wa usiku, kafata, zinamtosheleza kwa kila lile linalohitajika. Aya hizi zimegusa kwenye upande wa aqida. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, ameamini mtume kwa kile ambacho kimeteremshwa kwake yeye, pamoja na waumini pia wameamini. Kullun, yeye mtume pamoja na waumini wote kwa pamoja wanasema amanna bihi, tumemwamini Allah tabaraka wa taala. Ikhwan fil iman, Allah tabaraka wa taala ametaja katika aya hizi mbili misingi ya kiimani. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, hawa wote wamemwamini Allah, wakaamini malaika wake, wakaamini vitabu vya Allah, wakaamini mitume. Hii ni misingi katika misingi sita ya imani. Kwa sehemu ya kwanza, usomaji wako katika aya hizi unatengeneza msingi wa imani ya kumwamini Allah jalla jalalu, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini mitume wake. Unajiweka sawasawa katika misingi ya kiimani kwa kusoma maneno haya katika kila usiku. Na hii ndio imani ambayo inatakikana kwa muumini, na ndio imani ambayo inatakikana kwa mitume ya Allah, mtume wa Allah pamoja na waumini wake. Unaposema nimeamini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, nimeamini malaika wake, nimeamini vitabu vyake, nimeamini mitume wake, maana yake unaamini yaliyojulishwa ndani ya kitabu cha Allah, ndani yaliyojulishwa na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hiyo ndio imani ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa unaposema kwamba nimeamini kitabu, nimeamini mitume, maana yake unatakayad katika yale yaliyomo ndani ya kitabu, kuanzia kwenye ibada zako, kwenda katika itikadi yako, kwenda katika muamalati zako, akhlaqiyati zako, zote zinadhibitiwa na mafundisho ya Allah na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zinakutosha aya hizi kwenye upande wa itikadi, zinakutosha aya hizi kwenye upande wa imani, kwa sababu zimebeba misingi ya imani. Zinakutosheleza aya hizi kwa sababu ndani yake zimeleta maombi ya kumwomba Allah tabaraka wa taala, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Allah usitupatilize na adhabu kutokana na makosa yetu au kusahau kwetu. Rabbana wala tahmilu alaina isran, ewe Allah usitupe mazito, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kama ulivyowapa mazito wale waliopita kabla yetu. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih, ewe Allah tunakuomba usitubebeshe yale ambayo hatuna uwezo wa kuyabeba. Waafu anna, tunakuomba ewe Mola wetu utufutie madhambi yetu. Waghfir lana, na tunakuomba Mola wetu utusamehe makosa yetu. Warhamna, na tunakuomba ewe Mola wetu utuhurumie. Anta maulana, wewe ndiyo mwabudiwa wetu. Fansurna ala alqaumi alkafirin, tunusuru sisi kutokana na watu makafiri. Dua hii unaisoma kila siku wakati wa usiku, ukiweka mahusiano ya karibu baina yako na baina ya Allah tabaraka wa taala. Achana na mambo ya maitikadi mabovu mabovu haya, eti kwamba sijui akitua bundi. Wewe soma aya mbili za mwisho za Suratul Baqara uone kama huyo bundi na balaa nalo kuja nalo bundi. Bundi ni kiumbe cha Allah, ameumbwa na Allah subhana. Ile sauti ndio sauti yake aliyoambiwa nayo. Inakutia vipi fadhaha wewe? Kwa sababu yeye ni kiumbe katika viumbe vya Allah. Hii miezi pamoja na masiku, hivi vyote ni viumbe vya Allah. Kwa nini wewe unapata fadhaha kutokana na masiku haya na miezi hii, eti kwa kuitikadi kwamba kuna nuksi fulani, kuna mkosi fulani? Ndugu zangu katika imani, tuachane na mitazamo hiyo, tuachane na akaidi hizi mbovu, tubakie katika salama ya nyoyo zetu mbele ya Mola wetu, Tubakie katika salama ya matendo yetu mbele ya Allah tabaraka wa taala, linafuza fi daraini, ili tuende tukafaulu katika nyumba ya dunia na nyumba ya akhira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma irda anil khulafai rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وانصرنا على أعدائك وأعداء الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا علينا شقيا ولا محروما، إنك ولي ذلك والقادر عليه. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجيب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.